المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, tukiwa tumeanza mlango wetu wa hija na umra. Wiki iliyopita tuliona kwamba hukumu za hija na umra, kwamba tukaona hija ni katika moja ya nguzo na umra ni katika sunna zilizokuwa zimekokotezwa, isipokuwa katika madhhabi Shafi'i kwake yeye ni wajib kutekeleza ibada ya umra walau fil umri marra. Kisha Mwenyezi Mungu akatuwafikia tukazungumza fadhila za hija kwa uchache na baadhi ya mambo yanayofungamana na ibada yetu nzima ya hija. Leo hii tutaendelea kuelezana katika suala la at-targhib wa tarhib bi munasabati al-hajj, kwamba at-targhib fi al-hajj wal umra wa tarhib liman tarakahuma, kwamba kuraghibisha kwenda kuhiji na kufanya umra na pia kuhofisha kwa yule mtu ambaye hatokwenda kutekeleza ibada hizo mbili. Kama unavyojua sheria yetu ya Uislamu imeraghibisha sana watu waende kutekeleza nguzo kama hii. Nguzo hizi mbili ambayo hija na umra ni ibada kubwa katika zile ibada tuzifanyazo, kwa sababu ndani yake kuna manafi yanayopatikana mbalimbali, sio manufaa moja, manafi, manufaa mbalimbali. Na Mtume sallam akatueleza kwa ambaye asiyotaka kutekeleza ibada ya hija na hali ya kuwa ana wepesi, nini hali yake itakayompata. Kwa hiyo utaona si jambo ambalo kama labda ni upenzi upenzi tu, au labda bwana wale ambao wana uwezo tu, wewe ambao huna uwezo ushughuliki kabisa, hata kujitahidi kwa kidogo kidogo kwa muda, kama vile tunavyojitahidi kwenye mambo yetu mengineyo. Hii inakuwa ni makosa, kwa sababu kuna mambo mengine katika maisha yetu ya kawaida kuyafikia ni tabu. Sengine mtu tu hana kiwanja, atajitahidi kidogo kidogo, kadunduliza, atapata kiwanja. Hana nyumba, atajitahidi japo kwa miaka, atapata nyumba. Hana usafiri, atajitahidi japo kwa miaka, atapata usafiri. Wahaluma jarra, na namna hiyo na kadhalika itakavyoendelea. Sasa pia kwenye ibada ya hija au umra inatakiwa na sisi tuishi katika mazingira kama hayo. Ujitahidi mtu kujikokoteza kokoteza kidogo kidogo hivyo hivyo ufikie, si mujarrad kwamba ikishakuwa mimi ndio siwezi kabisa, siwezi, basi na wewe ukawa umekata tamaa na hilo. Hapana, yeyote anayekuwa yupo katika kutafuta kheri yake, basi Mwenyezi Mungu anamwafikia kama alivyotuambia katika Qur'ani Subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watakuwa wanajitahidi kutafuta haki, kutafuta kheri katika majambo yetu mbalimbali, basi tutawasahilishia njia, tutawapa wepesi, tutawafanyia mambo yao yawe ijapokuwa yalikuwa hayatakiwi kuwa. Ndio ile ile tunaposema dua za namna mbili, kuna dua ya maneno na kuna dua ya vitendo. Kwa hiyo omba kivitendo, Mwenyezi Mungu akuafikie na wewe uende katika ibada hii kubwa adhimu ya hija. Wa hatha la fi'liha, Uislamu umesisitiza sana kuzitekeleza hizo.
Wadaa ila dhalika bi asalibu mutanawwi'a, na umelingania watu wazitekeleze ibada ya hija na umra katika mifumo mbalimbali katika sheria yetu ya Uislamu. Umelingania kwa maana mtu sengine akitoa akifa kule anaingia peponi, akirejea Mwenyezi Mungu mpa thawabu nyingi na umrudishia kila kitu katika alivyotoa gharama zake. Umetupa namna hiyo katika kuturaghibisha tu kwamba tujitahidi. Kumbe katika moja ya njia ya kujipatia pia wepesi wa mambo ni kule kwenda hija, kwa sababu ni jambo ambalo ukitoa gharama zako Mwenyezi Mungu anazirudisha zote ikiwa umerejea katika mji wako kwa namna ambayo ima utaijua waziwazi au usijue waziwazi, kwa namna ya ufupi haraka zaidi au kwa namna ya muda mrefu. Kwa hiyo watu wajitahidi kuenda kuiendea ibada kama hii. Wa adrubu min al-bayani mukhtalifa, na pia ikatokea namna mbalimbali ya kuibanisha hii hija ili tuweze tu kuitekeleza kwa namna ya shauku, kwa namna ya hamu, kwa namna ya upendo. Wa min dhalika, na katika hilo pia kauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, neno lake mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwamba man hajja hadha albaita, mwenye kuhiji nyumba hii, mwenye kuikusudia nyumba hii, walam yarfuth walam yafsuq, hakufanya uchafu wa zinaa na mengineyo, na wala hakukwenda kinyume na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kharaja min dhanbihi, huyu anaepukana na dhambi zake au anatokana na dhambi zake, kayaumi waladatuhu ummuhu, kama siku alozawa ni mama yake. Hiyo ni neno la kwanza la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuraghibisha kuwafanya watu waende hija. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na katika neno lake jingine la pili Mtume sallallahu anatuambia alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un ila aljanna, hija ambayo iliyokubalika, hija ambayo iliyotakasika haina malipo isipokuwa mtu uingie peponi. Mara nyingi sana tunapenda kusikia kwamba hija iliyokubalika, hija iliyokuwa safi, lakini nini makusudio ya haji mabrurun? Ni nini makusudio ya hija ambayo iliyokuwa safi? Tunaambiwa kwamba ile haji mabrurun ni hija ambayo la yukhalituhu ithmun, haichanganyiki na dhambi. Ndio ukiambiwa haji mabrur, hija iliyotakasika ni hija ambayo la yukhalituhu ithmun, haichanganyishwi ni dhambi, yani dhambi haipo kabisa. Min hini ihramihi, tangu mtu anapoingia katika ile ibada ya hija. Maana ihram ni kuingia ndani ya hija, kujiharamishia yale ambayo ni halali, kuingia ndani ya nini ya ibada hii ya hija, ndani yake inakuwa ni haramu. Kwa hiyo ni kwamba vile kwamba ile ibada yenyewe ya hija, tangu unapoingia katika ihram yake unatakiwa usichanganye na jambo lolote ila hini tahallulihi, mpaka kutoka katika ile ibada ya hija. Hapo ndio inaitwa hajjul mabrur, kwa maana kwamba hija iliyotakasika maana yake ni hajjul maqbul, hija ambayo ilikuwa imekubalika. Kwa hiyo Mtume anatuambia hivyo kwamba tunapokwenda kuhiji pia tujitahidi tupate hiyo hajjul mabrur, na malipo yake ni moja kwa moja pepo. Na kila mmoja katika sisi endapo ataulizwa unataka jambo gani, atachagua jambo lilokuwa zuri zaidi kuliko yote. Ndio tabia ya mwanadamu. Sana sisi katika maisha yetu ya akhira, kitu kilichokuwa bora zaidi ni mtu kuwa peponi, hata kama ukiwa ile pepo yako ya kifukara ya kimaskini ya mwisho. Maana tunaambiwa kwamba maskini wa peponi ni sasa amemiliki hii dunia na vilivyomo, ndio eneo lake yani la pepo. Yaani huyo ndio maskini kwa kule peponi. Kuna wale sasa waliokuwa Firdaus al-A'la, wale ambao madaraja yao yako juu zaidi. Wale ambao pepo zao za Firdaus. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maongezi yake akatusisitiza sana tuombe pepo iliyokuwa juu. Tad'u rabbakum ahla jannat, muombeni Mola wenu pepo zilizokuwa juu. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam katika aya nyingine kwamba fad'u rabbakum firdausa min aljanna, muombeni Mwenyezi Mungu akupeni firdaus katika hizo pepo, maana ndio pepo ya yale marich men wale ya juu kabisa hiyo. Sijui ukubwa wake ikoje. Tumepigwa mfano wale watu wa hali ya kawaida pepo yao wanamiliki ulimwengu mzima. Haya ni mambo tunasema ni ghaibiyat, ni mambo ambayo ya iman inatakiwa katika wewe Moyoni kwako ukubali. Kwa nini? Kwa sababu qala Allahu qala Rasul. Basi hakuna tena kingine, hakuna si tasawurati wala si kilogic bwana. Ikiwa hapa tu mimi mfano wake nipewe hii Dar es Salaam nzima siwezi kutumia vizuri, bibi nikipewa dunia nzima itakuwaje? Huko sura ni nyingine kabisa, sura ya pepo ni nyingine kabisa, kwa sababu hapa pia unaweza ukatamani kitu mpaka umpate mtu akakutafutie au uhangaike uende huku na huku, lakini peponi hakuna hivyo. Unachokitamani immediately kinakuwa mbele yako hapo hapo, hakuna kupoteza muda yani. Mfano umewaza tu kitu unakitamani kile kitu, basi hapo hapo kitakuwa mbele yako. Hayo ndio mambo ya peponi. Ndio maana Mtume sasa akatuambia kwamba pepo ni ainu ma ra'at, jicho halijaona, wala udhun sami'at, wala sikio halijasikia, wala khatara bibashri, wala khatara bibali ibn adam qat, wala haijapita katika fikra ya mwanadamu, alafu ndio ikawa ndio hiyo fikra iliyopita kwa mwanadamu ndio pepo ilivyo. Kwa hiyo tunaambiwa watu watakaokwenda hija lazima, yani the paradise is guarantee for them, yani lazima wapate. Laisa lahum jazaun illa aljanna, kwa wale ambao waliopata hajjul mabrur, waliopata hija ambayo ilikuwa imetakasika. Riwaya nyingine Mtume sana anatuambia, ambayo ipo katika riwaya ya Imam Nasai na wengineo bisnadin sahih, kwa Mtume sana anasema jihadul kabir. Jihad tunajua katika Uislamu mapambano kwa ajili ya kuleta haki, mapambano kwa ajili ya kalimatullah ila al-ulya. Hata kama usitumie upanga, usitumie silaha, yani unapambana kwa sababu ya kutekeleza haki, au unapambana kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu ishike nafasi eneo husika. Hiyo ndio maana yake jihadi. Maana jihadi za mapanga za nini zimeisha hizo. Sasa hivi ni jihadi za kupigania ile haki iwepo, kwa sababu dhulma inatawala siku hadi siku. Na jihadi maana yake ni kuleta mazingira bora katika eneo husika. Hiyo ndio maana yake ya jihadi, upambane kifikra, upambane kimali, upambane kihali, ili watu wapate ile haki. Sasa tunaambiwa jihadul kabir, jihadi ya mtu mkubwa sana, jihadul kabir, jihadi ya watu wakubwa sana. Wadhaif, na jihadi ya watu wanyonge wanyonge. Wal mar'a, na jihadi pia ya mwanamke. Ni nini? Alhajjul mabrur, ni hija ambayo iliyotakasika. Neno kubwa sana kwamba jihadi kama mnavyojua, yule mmoja katika masahaba aliuliza, ya Rasulullah, kwani kwenye jihadi ukienda unapata nini? Akasema unapata pepo. Unaipata vipi? Ukapambana, ukifa katika vita, basi wewe utakuwa miongoni mwa watu wakubwa sana peponi. Sio kwamba mtu wa kawaida, yani utakuwa mtu mkubwa sana peponi. Alikuwa akila pale pale akaacha tonge lake, akatoka zake spidi kuwafuata wale wanakwenda kupigana vita, na alipigana kwa ile azma yake, kajitolea kwa kweli, lakini alipata lile nia aliyokuwa amekusudia, akauliwa vitani. Unaona kwamba anayekufa katika jihadi ya mutu shahidan, anakufa hali ya kuwa shahidi, na shahidi ni katika daraja kubwa ya watu wa peponi. Na hamna watu wapatao daraja kubwa peponi kama wale mashahidi, yani mashahidi, shahidi fi dunya wal akhirah au shahidu fil akhirah faqat. Hawa wanakuwa daraja kubwa sana. Ama shahidi fi dunya, huyu min al khasirin, ni hasara, sababu hapo atashuhudiwa, lakini kule anakuwa hana kitu, kwa sababu alifanya kwa ajili ya ria au kwa sababu aonekane au ajulikane. Kwa hiyo Mtume sana anatuambia jihadul kabir, jihadi ya mtu awe mkubwa mtukufu, wadhaif, na jihadi ya mtu mnyonge ambaye hana chochote, wa jihadul mar'a, na pia jihadi ya mwanamke, kwa sababu wanawake waende kupigana vita. Hiyo ndio sheria yetu ya Uislamu. Wao kama wakienda watasaidia kuandaa tu, kutekeleza vyakula, kufanya hichi, lakini hawapambani. Ndio maana katika sheria ya Uislamu kama vita vyake, hufai kumuua mwanamke, hufai kumuua mtoto mdogo, hufai kumuua pia mtu mzima, hata kupambana naye uso kwa uso. Katika sheria ya Uislamu ya jihadi ilivyokuwa kipindi hicho. Sasa hivi hakuna. Sasa hivi tupambane kiakili, kihekima, ili tuweze kuleta mazingira mazuri. Basi hutakiwi kumuua. Sio kama sasa hivi kwamba akikuudhi kiongozi unawalipua raia wote, kama tunavyoona duniani mambo yanavyotokea. La, ukuudhi utawala unalipua watu wote. La, inatakiwa wale wale wanaohusika ndio Uislamu wetu ulivyo. Ukiangalia Uislamu ni dini la adli, ni dini ya uadilifu.
Lakini wale wasiojua wanaona kama ni dini ambayo ya kudharaulika, isiyokuwa na maana, ya uonevu, na ilhali haiko hivyo. Na mara nyingine ndio sisi wenyewe tunasababisha, kwa sababu sisi wenyewe hatujakaa katika ule uadilifu, kwa sisi wenyewe hatujakaa katika nguvu, ni wanyonge wanyonge. Mtume sasa anatuambia almu'minu qawiyyun khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini dha'if wa kulluhum khair, kama alivyomalizia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini daraja kubwa ni nini? Ni yule almu'min qawi, muumini mwenye nguvu. Alquwa fil aqli, alquwa fi iktisadi, yani aqli maana nguvu katika akili, nguvu katika iktisadi, mambo ya uchumi, quwa fil akhlaqi, nguvu katika tabia, quwa katika utendaji, quwa, nguvu kila namna ni quwa. Kwa hiyo almu'minu qawiyyun, muumini mwenye nguvu, ahabbu, ni mwenye kupendeza zaidi, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min almu'min dhaif. Naye mu'min kwa sababu ya sifa ya imani anakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ni dhaif, hawezi kuleta tija. Ndio tukaambia siku zote kama alivyokuwa anasema Sayyidina Umar, yule mtu amkuta anainamisha kichwa hivi na shika, akamwambia bwana, nyanyua bwana, kwani ucha Mungu hauko kwenye kuinamisha kichwa? Yani sio kama maana ndio kwa mnyonge mpole, maana ndio Uislamu. La, Uislamu unataka moderation, tawassut, kuwa mtu wa kati na kati, usiwe shida, usiwe dhaifu mpaka ikawa mambo yakaharibika. Sayyidina Uthman alikuwa dhaifu mpaka kaibiwa muhuri wake, ikawa sababu ya kupatikana vita. Sayyidina Umar alikuwa shadidi mpaka shetani kamkimbia. Muona faida hiyo? Mtume sana anamwambia Sayyidina Umar, laiti wewe Umar shetani atatokeza pale akakuona, basi alalajal fajjal akhar, atakwenda njia nyingine, kwa sababu kuwa tulimani na ukali, na alikuwa hakopeshi. Sayyidina Umar alikuwa katika haki haki, hata mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama, alikuwa sawa sawa, mpaka wazee wanamwambia ya Umar, innahu rasulullah, ya Umar pungua kidogo, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anajua anachoambiwa. Na inashuka aya inamuayidi Sayyidina Umar. Ndio maana Sayyidina Mtume sallallahu alikimpenda sana Sayyidina Umar. Hata ilipokuwa Uislamu wataka upate nguvu, akasema ya Rabbi, upe nguvu Uislamu kwa majemedari hao wawili ambao ni Sayyidina Hamza na Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kwa sababu alikuwa ni mkweli. Na hii ndio ilivyo siku zote, kuwa mkweli unakuwa na nguvu. Ukiwa mnafiki unakuwa na udhaifu mpaka kwenye maeneo yako ndio unakuwa na nguvu, lakini ukiwa ni sadiq basi unakuwa na nguvu wakati wote, kwa sababu hutafuti kitu kingine isipokuwa nini? Lillah. Kikubwa hikma, utakuwa ni mtu wa kutumia hikma ili jambo liende. Kwa hivyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia malipo ya jihadi unayapata kwa kutekeleza ibada nini ya hija. Na wanawake ingekuwa hawapati fadhila za jihadi, lakini wakienda hija wanapata fadhila za nini? Za jihadi, wanaandikiwa minashuhada kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya mwisho ya kuturaghibisha twende hija inasema hivi, ambayo imepokewa na Imam katika Sunan Nisai na wengineo, kwamba Mtume sallallahu anasema al-umratu lil-umra, na pia Imam Bukhari katika sahihi yake, al-umratu lil-umra kafaratu lima bainahuma, kuenda umra mpaka umra nyingine ni kufutiwa madhambi kati ya hizo time mbili, umra hii na umra nyingine unafutiwa madhambi yote ambayo ulikuwa umeyafanya time hiyo. Alafu Mtume akamalizia wal hajjul mabrur, na hija ambayo iliyotakasika, laysa lahu aljazaa illa aljanna, hakuna malipo isipokuwa nini? Pepo. Tarhib, utisho sasa kwa yule ambaye haendi hija. Tarhib, utisho kwa yule ambaye haendi hija na uwezo anao. Mtume swalla sallam kwa mafundisho yake maulama wamemfahamu kwamba amehadharisha sana taqaus, kujikalia pasina kwenda hija. Akatwambia kwamba Mtume swalla sallam, man lam tahbisuhu haja, yule ambaye haikumzuilia haja yoyote katika haja ambazo hawezi kuepukana nazo. Maana kuna haja muliha, kuna haja zingine zimekaza, uwezi ukatoka, majukumu mengine ya kikazi, majukumu ya nini, yani uwezi ukatoka. Sio kwamba unaweza hata kwenye kazi mara nyingine tuna kitu tunaita likizo. Jitumikishe basi mwaka mzima, alafu ile time tu ya hija wewe ndio unaomba likizo. Mimi namfahamu mmoja katika wenzetu wa karibu sana ambaye yeye Anafanya kazi mwaka mzima na hajawahi kusafiri nchi nyingine yote kwa utashi wake, labda kwa sababu ya kampuni, isipokuwa yeye anachukua ruhusa au likizo kipindi cha hija. Miaka yote namjua hivyo, toka alikuwa kazi ndogo ndogo mpaka kubwa, mpaka sasa anakuwa manager, mpaka anakuwa director, yuko na yeye haombi likizo mwaka mzima, anajituma. Watu wafanyakazi wao wataenda kupumzika, yeye apumziki. Watoto si kipindi cha likizo wanataka kusoma, watasoma, lakini ikifika hija anaomba likizo. Na kweli washamzoea hivyo, kwa hiyo automatically yeye hana. Akienda nchi nyingine ni kwa ajili ya majukumu ya kazi kapelekwa, lakini mwenyewe yuko tayari kutoa kila kitu chake kwa ajili aende nini? Aende hija. Kwa sababu nini? Ameelewa katika yale masomo ya tarhib kwamba Mtume anakofisha kuwa katika kuacha kutekeleza hija. Mtume anatuambia man lam tahbisu haja dhahira, mtu ambaye hajamzuia haja ambayo ya wazi wazi ambayo yenye uzito, au maradhun, au maradhi hajamzuilia kwenda hija, ambayo maradhi habisun, yani kali makali. Kuna maradhi mengine ya kawaida unaweza ukaenda, mfano mtu umekatika tu miguu, mkono, lakini unaweza, au labda kipofu lakini unaweza. Basi ndio maana kama maradhu habis, maradhi yenye kumzuilia asiende kufanya nini? Kufanya hija. Au man'un min sultanin, au akazuiliwa na nini? Na mfalme. Kuna kazi nyingine mtu anazuiliwa kidola, usitoke, ukitoka mambo yanaharibika. Kama mambo ya security haya, unatakiwa utoke kwa tahadhari, ukienda sivyo ndivyo, maana nchi yetu itaharibikiwa. Au man'u min sultanin, au ukazuiliwa kutokana na sulta, lakini sulta yenyewe ikaambiwa jair, isiyomjua Mungu wake, jair. Lakini kama utazuiliwa na sulta ambayo inamjua Mungu wake, jaribu kuomba, jaribu kutafuta upenyo kidogo, na wewe ufanyaje, uende kutekeleza ibada yako ya hija. Kisha Mtume akasema walam yahuj, yani hakuenda kuhiji. Kwa hizi zote sababu yeye hana, hajazuilika, hana sababu ya kimsingi, hana maradhi ambayo yamzuilia. Afu walam yahuj, kisha hakwenda kuhiji yeye, falyamut inshaa, basi huyu mtu afe atakavyotaka, yahudiyan au nasraniyan, atakufa yeye ni hali ya kuwa ni hukumu ya Myahudi, au atakufa hali ya kuwa yeye ni Mkristo Nasrania. Manake watu wawili wamemkufuru Mwenyezi Mungu, kwa hiyo yeye atakufa kafir. Kwa maana fupi kwamba atakufa nini? Atakufa kafir. Mtu anasema falyamuti insha, achague mwenyewe afe hali gani, afe Myahudi au afe nani? Mnasara. Sayyidina Ali naye katika kuemphasize maneno kama haya akasema man malaka zadan. Sayyidina Ali radhiallahu anhu, khalifa wa nne, akasema malaka zadan, yeyote mwenye kumiliki gharama. Zadan manake neno la ujumla, mwenye kumiliki gharama, maandalizi manake, warahila, na usafiri akamiliki, tuballighuhu, vinamfikisha, yani manake wapi? Ila albaiti llahi alharam, inamfikisha kwenda katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Walam yahujja, fa kuhiji, basi huyu fala alaihi, hakuna njia, hakuna namna, an yamuta yahudia nasrania, afe tu awe Myahudi au Mnasrania. Katika kuyasisitiza maneno kama haya, Sayyidina Ali akasema, na ukiyapata pia katika Imam Tirmidhi amesema, katika Musannafu wa Bakr bin Abi Shayba ametaja maneno kama hayo kwamba Sayyidina Ali anasema kwamba huyu mtu hana njia. Bora kule Mtume katumia hikma falyamuti inshaa, maana kwamba uchague mwenye hapa. Sayyidina Ali anakuambia kwa kumfahamu Mtume bwana huyu moja kwa moja tu atakufa Myahudi au atakufa Mnasara, kwa maana atakufa hali ya kuwa ni Mkristo. Na kwa nini aseme hivyo, au kwa nini Mtume sama emphasize kwa kiwango hicho? Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anatuambia walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, ni lazima kwa Mwenyezi Mungu kwenda kutekeleza ibada ya hija liman istata'a ilayhi sabila, kwa yule ambaye ana uwezo wa kwenda. Sio kwamba una uwezo afu ukakaa unajizuga unajibaisha, kwa sababu ni hatari. Wa mankafara, na mwenye kukanusha, maana yake hakwenda hija, fa inna Allah ghaniyun anil alamin, Mungu ana haja bwana na hija yako. Ghaniyun, yeye ni mkwasi, anil alamin, na viumbe wote hawahitaji, bali ni kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo utakuwa wewe ndio umekufa katika hali mbaya. Sayyidina Umar naye akawa kwa ule ushadidi wake akaleta maneno ya msisitizo zaidi kuliko yale ya Sayyidina Ali, sababu alikuwa na hali ile ya msisitizo, hali ya ujemedari katika uongozi wake. Akasema vipi? Sayyidina Umar radhiallahu anhu akasema, laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar, kwamba nimekusudia niwapeleke, niwatume, ba'atha, niwapeleke yani Kila sehemu niwapeleke nani watu maalum katika hii miji. Lengo akafanya nini? Kwa ukanichunguzie nani aende hija afu ana uwezo. Fayandhuru, anasema sana hawa nitakawapeleka wale majasusi wangu wakafanya hiyo kazi. Fayandhuru, wafanye utafiti, waangalie. Kila man kana lahu jida, kila ambaye ana nguvu na ana uwezo, walam yahuj, alafu akwenda hija, fayudhrabu, wapate kufanyaje? Kupigwa mbati wapate kupigwa, alafu wayudhrabu alaihim jizya, na wawekewe nini bwana? Wawekewe kodi. Kumbe wewe mtu ukiwa hujaenda hija utakuwa utoe kodi bwana. Uwezo unao hujaenda hija utulipe kodi. Kwa nini? Wayudhrabu alaihim jizya, na wawekewe kodi maalum. Kwa nini wawekewe kodi? Kwa sababu asili ya Uislamu wanaolipa kodi sio Muislamu. Hiyo ndio asili, kwa sababu ardhi yote ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ameleta dini yake nini? Uislamu. Kwa hiyo kila atakuwa ndani ya Uislamu ndio ardhi yake. Asili ilikuwa hivyo. Lakini mambo ya kiutawala tena, mambo ya geographically katutaka lazima kutoka nchi kwenda nchi nyingine utoe visa, ufanye hivi, ndio hizo zote nini? Jizya. Lakini asili ya Muislamu anapoingia ardhi yote atakiwi kufanyaje? Kutoa malipo, kwa sababu kaingia ile sehemu. Hiyo ndio asili. Lakini tena mambo na mipango ya kidunia imekuja kutoka na dhurufu mbalimbali, zingine zinasilihi, zingine hazisilihi kutokana na sharia, lakini ndio dakhalna. Kwa hiyo akasema kwamba hao lazima wapigwe nini? Wapigwe hii kodi. Kwa sababu gani ya Saidina Umar? Ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin. Tena kaongea kwa mkazo, wao si Waislamu, wao si Waislamu. Sasa kuonyesha kwamba hija ni jambo ambalo mtu ukiwafikiwa, ukiwa na uwezo, jitahidi kwenda kulitekeleza, wala sio ubabaishaji. Kama unahisi kwamba bwana mimi, maana kuna wengine wanakuwa wanasema bwana bado bwana mambo fulani ngoja yaishe kidogo niende. Hakuna, hauna guarantee kwamba utaishi mpaka na hiyo ibada katika ujana ndio sawa sawa, kwa sababu hija ukienda una nguvu utafanya matendo yote kwa uzuri. So utategemea kufanyiwa ibada iliyokuwa na nguvu ufanye wewe mwenyewe, so ufanyiwe. Ndio maana hata kwenye mambo ya maombi tunasema mara nyingi kitu kwenye nguvu maombi, jiombee mwenyewe, kaa na Mwenyezi Mungu, msikitikie, mlilie mara moja, mara mbili, mara kumi, mara msikitikie Mwenyezi Mungu atakupa, kwa sababu ina nguvu zaidi. Ingawa ukienda kuombewa utapata, lakini ya kuomba wewe mwenyewe ndiyo ina nguvu zaidi. Kwa hiyo ibada yoyote ile, hata kama imewekewa mbadala kwamba mtu anaweza kwenda kutekelezea mwenzie, ukiifanya wewe mwenyewe ndio bora. Sasa ule umri wa ujana ndio bora mtu kwenda, sio sasa bado bado bwana, kwa sababu nikienda tena nitakuja katika huu. Hayo ni matokeo, na hatuwezi kufanya kuacha ibada kwa sababu ya matokeo ya baadaye. La, hata wale mahufadhi Qur'an kwamba wana dhambi kubwa akihifadhi Qur'an kisha sahau. Ndio maana tusihifadhi Qur'ani, la, tuhifadhi. Ikitokea kusahau, kama kwa uzembe utapata dhambi, kama sio kwa uzembe haupati dhambi. Hivi ndio ilivyo. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikie sote. Twende hija, twenye uwezo wa physically ambao tunao nao kwamba pesa, na wewe sitakuwa na uwezo, lakini ikaja ile bahati ya pembeni, ikaja bahati, kwa sababu kuomba tiketi ya hija haifai. Kisheria itakiwa bwana, na mimi naomba tiketi ya hija bwana niende. Imekuja yenyewe kwa riziki, Allah akakuletea basi. Tena maulama akasema unayo ruhusa ya kukataa au ya kukubali, lakini usikatae, kwa sababu hiyo opportunity never come twice, kama mnavyojua, alirudi mara mbili mara tatu, ndio fursa hiyo ya kwenda kutekeleza ibada kubwa, na uende ndio sababu ya kufungukiwa majambo, kwa sababu Mtume sema katika hadithi nyingine akasema hija wal umra yunfiani alfaqra, kama tulivyosoma wiki iliyopita kwamba hii hija na umra ni katika vitu vinaondoa ufakiri. Yaani hutokuwa fakiri, utakuwa maskini hali nzuri, lakini hutokuwa fakiri. Kwa hiyo usikatae ikija kwa upande mwingine mwenzio kakupendelea, bwana mimi ninayo uwezo, lakini sasa hivi nimezongeka kidogo, wewe bwana uko free, hem nenda katekeleze ibada ya hija, tiketi yako kamili hii, chakula cha nyumbani hichi, basi usikatae, ingawa sheria unayo ruhusa, lakini usikatae kwa sababu ni jambo kubwa unaenda kutekeleza, na pia unakuwa unamfanyia kheri yule mwenzio aliyofanya vile, kwa sababu na yeye atarudishiwa zile pesa zake alizopoenda ukahiji kwa ukamilifu kama Mtume alivyotuambia. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao tutaweza kuishughulikia ibada kama hiyo, atujalie miongoni ambao wale ambao yastamiuna alqaula, wanasikia maneno mengi, fattabiuna ahsana, na wanafanyia kazi ile mazuri. Atujalie watu wema. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sallam. Sirul Fatiha. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir wa waffiqna bil 'amali fihi ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma waffiqna musara'atan fi khair waj'alna min al-atqiya ulama 'amilina mafatihil khair wa maghaliqi shar bi rahmatika ya rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyi wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.